Harambee! Mimi ndio Mheshimiwa Godfrey Osotsi, seneta wa Vihiga, na nimekuja na salamu mingi sana kutoka kule Western. Mmepokea? Sasa mimi nataka kusema hivi, huyu kijana Mheshimiwa Mwashako kuja hapa, huyu kijana munamuona vizuri? Munaona vizuri? Kwa waheshimiwa wote wa Taita Taveta, huyu ndiye amesimama imara na mwananchi. Mutampatia kiti? Hebu nione kwa mkono. Unajua, musikiza hii, mimi niko kule Senate, tuko huko na Sifuna hapa. Juzi, kwa sababu Kasongo anaogopa Sifuna, ameita maseneta wa ODM wale ambao wako broad base, akawaambia mwende mtoe Sifuna. Alafu wakaitisha mkutano ya parliamentary group usiku ati ya kutoa Sifuna. Ikaonekana kwamba wale maseneta ambao wanaunga Sifuna ni wengi kuliko wale wa Kasongo. Sasa leo hii mimi nilikuwa nafikiria ndugu yangu seneta mwenzangu ametosha kuwa gavana wa hapa, lakini vile niliona yeye alikuwa mtu wa kwanza kuweka kidole ati Sifuna aende nyumbani. Sasa kwa sababu ya hiyo mimi nasema watu wa Taita Taveta, hatutaki viongozi wasaliti. Gavana ni Mwasha, gavana ni nani? Ya pili, nyinyi mumeona Ol Kalou vile ilikuwa. Ol Kalou imetuonyesha kwamba 2027 Ruto anaenda wapi? Ameleta vitu, amehonga watu, ametumia bilioni 14 kule Ol Kalou. Ol Kalou ilikuwa kama Kenya ndogo. Mawaziri wote walikuwa huko, wakurugenzi wote wa serikali walikuwa huko, lakini wananchi walisema hapana, mtu ya Kasongo aende nyumba. Sasa watu wa Taita tunawaomba 20 imeenda juu, ufisadi imeongezeka, elimu imeharibika, afya imeharibika, kila kitu imefanya nini? Imeharibika. Lakini wacha niwaambie, na nataka mnisikize vizuri, kwamba Kasongo hafanyi ubaya peke yake, ako na wale watu ambao wanasaidiana na hao. Mnataka niwataje? Mnataka niwataje? Kwa hivyo nikisema jina ya mtu mnasema shame on, kwa sababu tunataka viongozi wasimame imara. Haya, William Ruto hamufanyi vizuri, nataka sauti kabisa asikie akiwa kule Sugoi. William Ruto, William Ruto, Kindiki, Kindiki, Hassan Joho, Hassan Joho, Wetangula, Wote. Haika. Bwire. Alafu tuna wale ambao ni wazuri. Nani huyo? Haya, John Shake, John Shake. Alafu tuna wale wazuri ambao wanaheshimu mwananchi, ambao wanawatetea kule bunge, ambao wanaona maovu ya Kasongo. Nikitaja mnasema correct, si ndio? Orengo, Orengo, Sifuna, Babu, Mwashako, Oundo, Kalori.
Chama cha ODM, lakini imefika mahali tumeona chama cha ODM kimenyakuliwa na Ruto. Mpaka saa hizi Mheshimiwa Oburu yeye hapo hapo kama sanamu. Mikutano yote ya chama inafanyiwa ndani ya Ikulu. Hata ile mkutano ya kutoa Sifuna ilifanyiwa ndani ya Ikulu. Ruto mwenyewe alikuwa mwenyekiti na Oburu wako hapa. Sasa tumesema hii chama maovu inafanyika, watu wanauawa, watu wanashikwa, haikiongozi chochote. Tumesema sasa ni safari ya kuondoka. Wangapi wataondoka? Hebu nione kwa mkono, hebu nione kwa mkono, mkono. Na tunaondoka tukiingia Linda Mwananchi, na hii Linda Mwananchi itakuwa chama. Tunaelewana? Hii Linda Mwananchi itakuwa nini? Itakuwa nini? Na hapa ndio roho ya Raila Amolo Odinga iko. Ile ingine imenyakuliwa na William Samoei Ruto. Kwa hivyo ukiona ODM unajua tuna UDA A ambayo iko na Ruto, alafu tuna UDA B ambayo inajiita ODM inaongozwa na Oburu Odinga. Sasa wacha sasa nimuite kijana shupavu, kijana shupavu, gavana wa Nairobi, Babu Owino. Wapi, wapi, wapi? Wewe, wewe. Che, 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 che. Aya. Aya. Vijana ria. Vijana.